25 na mchezo wa 25 kwa Azam FC ambao sio nzuri kwao baada ya kupoteza mchezo huu kwa goli 1-0 la Young Africans, na anaungana na makocha wa timu zote mbili kuzungumza nao namna gani ambavyo wanautazama mchezo huu. Kwa upande wa Azam FC nikiwa na kocha msaidizi Bahati Vivier Bahati atatueleza kipi ambacho kimewasababisha mchezo huu wakaupoteza kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Azam FC, dhidi ya Young Africans. Kwanza pole kocha.
Asante. Leo ukitizama mchezo wote kwanza tuwapongeze Yanga, walijaribu kucheza kupambana ili wapate matokeo. Ukitizama kitu kikubwa kwenye kimetushinda sisi huko uwanjani, tukiwa tuko na mpira tunacheza, kiwa mpira kipotea tunakuwa tu kukaba inakuwa shida, ila Yanga walikuwa vizuri kwenye kukaba, wanapata na spidi ya kupata mpira, wanajaribu kushambulia.
Kwa maana hiyo haujaridhika na kiwango cha wachezaji ambacho leo wameonyesha kwenye uwanja wa nyumbani?
Yes, sijaridhika. Ukitazama sehemu kubwa tulikuwa tumepoteza mipira, inakuwa hakuna kupress, hakuna kunyang'anya mipira. Kwa kweli hiyo hali haiwezi kumridhisha mtu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Kocha msaidizi huyo kwa upande wa Azam FC nikizungumza naye akielezea kile ambacho kimesababisha wakapoteza mchezo huu. Naungana na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Cedric Kaze. Hongera kwa matokeo ya leo.
Asante sana.
Umekuwa mchezo wa aina gani?
Ulikuwa ni mchezo naweza sema kama uko tight. Unaona ulikuwa mchezo wenyewe uko na tension mingi juu kwenye tuko sisi wote kwa standing. Ulikuwa mchezo wenye haufunguki. Lakini nawaza kama tuna deserve pointi tatu today, leo kwa performance yenye tumeonyesha.
Kwa hiyo mipango yako ambayo uliiweka katika mchezo huu umefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Anaweza sema kama nimefanikiwa asilimia kubwa, lakini kitu cha naweza sema ni naona kama palikuwa fasi ya kufunga goli inazidi moja na kumiliki mpira vizuri kuliko gisi tulifanya wakati tulikuwa tushafunga.
Nakushukuru sana.
Asante sana.